Asante Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki. Jiandae Mheshimiwa Mariam Omar Said.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kuweza kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji leo hii. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar kwa kazi kubwa wanazozifanya katika kuwatumikia wananchi wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe ya kwamba miongoni mwa majukumu mama na misingi ya kamati ya sheria ndogo ni kufanya uchambuzi wa sheria ndogo zinazowasilishwa bungeni pamoja na kuangalia utekelezaji wa maazimio ya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, miezi michache iliyopita nyuma, bunge hili tukufu liliazimia jumla ya dosari 83 ziende zikarekebishwe kutokana na athari zinazowakuta wananchi. Lakini wakati kamati ya sheria ndogo ilipofanya mapitio ya utekelezaji wa maazimio yale, imebaini kwamba kumekuwa na dosari 19 ambazo zimeshindwa kurekebishwa, licha ya kuwa baadhi ya wizara husika tayari walikuwa wameshatangaza marekebisho yao katika gazeti la serikali, lakini ukiangalia ndani dosari zile hawakuweza kuzirekebisha kama ilivyoazimiwa na bunge hili. Hii ni sawa na kusema kwamba asilimia 22.89 ya maazimio ya bunge yaliyotolewa toka tarehe 8 Februari 2023 hadi kufika tarehe 14 Agosti 2023, wakati kamati ya sheria ndogo ilipokutana katika vikao vyake vya kupokea taarifa ya utekelezaji, maazimio hayo hayakuwa yameshatekelezwa. Miongoni mwa wizara ambazo tulibaini zimeshindwa kutekeleza maazimio hayo kwa kiwango ambacho bunge liliazimia ni Wizara ya TAMISEMI. Tulikuja tukabaini walikuwa na dosari 16 ambazo wameshindwa kuzitekeleza, na Wizara ya Madini na wao walikuwa na dosari 3 ambazo zimeshindwa kutekelezwa kwa wakati. Hii inatupa picha gani, Mheshimiwa Spika? Jambo hili la kushindwa kutekeleza maazimio ya bunge inatoa taswira kwa wananchi kwamba wizara hizi zimeshindwa kutii maagizo ya bunge au zimeshindwa kutekeleza kwa sababu ya kuona kwamba bunge hili halina nguvu na mamlaka ya wao kuwalazimisha kutekeleza hili jambo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kitendo ambacho hakiwezi kuvumilika kuacha kutumika kwa dosari hizi katika mazingira ya kawaida, kwa sababu kuendelea kutumika kwa dosari hizi ni sawa na kuyakumbatia madhara yanayotokana na dosari ya sheria hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe mfano wa sheria ambazo bunge hili liliazimia ziende ya dosari ambazo bunge hili liliazimia ziende zikarekebishwe, lakini hazikuweza kurekebishwa. Unaposoma sheria ya usafi wa mazingira ya wilaya ya Misungwi ya mwaka 2023 ibara ya 22 mabano 2, kifungu hichi kimekuwa na mkanganyiko mkubwa sana wa adhabu. Unapoenda kusoma kifungu cha 36 mabano 1, kifungu cha 22 mabano 2 kinatoa adhabu ya jumla kwa mtu yoyote yule atakayekiuka masharti yoyote ya kifungu cha sheria. Inatoa adhabu ya kupigwa faini isiyozidi shilingi 200,000 au kifungo kisichozidi miezi 12. Lakini mkanganyiko unatokezeshea utapoenda kusoma ibara ya 36 mabano 1 ya kanuni hii, ambacho hicho kipengele kinasema mtu yoyote atakayefanya kosa lolote katika sheria hii atapigwa faini isiyopungua shilingi 200,000 na isiyopungua na au kifungo kisichopungua miezi 6. Huu ni mkanganyiko katika utekelezaji wa adhabu unaotokana na sheria, kwa sababu wakati ambapo wananchi wanapoenda kuadhibiwa kwa sheria hii, changamoto itakayokuwezeshea ni kipengele gani cha sheria, aidha kifuatwe 36 mabano 1 au 22 mabano 2. Huu ni mkanganyiko usiokuwa wa lazima, na mkanganyiko huu unaendelea kuwepo na kuathiri wananchi kwa sababu tu ya mamlaka inayohusika kushindwa kutekeleza maazimio ya bunge, kwa sababu bunge tayari walishawaelekeza waende wakaondoshe dosari hizi, lakini hawakufanya. Mheshimiwa Spika, bunge hili ndiyo chombo cha uwakilishi wa wananchi. Haliwezi na halitoweza kuacha mamlaka yake ya kutengeneza sheria yatumike kwa namna itakayoweza kuwakanganya wananchi katika kutekeleza majukumu yao. Dosari yoyote inayotokana na athari ya kushindwa kutekeleza au kushindwa kutekeleza kwa muda maazimio ya bunge haikubaliki kuachwa kuendelea. Mheshimiwa Spika, bunge hili ndiyo chombo cha wananchi, lakini pia ndiyo sauti ya wananchi. Ikiwa kama ndiyo sauti ya wananchi, bunge haliwezi kukaa kimya kwa zile dosari ambazo zinaendelea kuwaumiza wananchi wetu. Na ndiyo maana bunge hili lilitoa maazimio ya kwamba kanuni hizi kumi, yani dosari hizi 19 ziende zikaondoshwe ili zisiendelee kuleta madhara kwa wananchi. Lakini kusema kweli hakuna kimoja kilichofanyika kwa mujibu wa taarifa ya kamati yetu. Mheshimiwa Spika, ni uoni wa kamati kwamba bunge hili litazuia utumikaji wa dosari hizi 19 zilizokuwemo katika sheria ndogo 10 ili zisiendelee kutumika kwa wananchi, kwa sababu kama bunge hili litaachilia kuendelea kutumika kwa dosari hizi, ni sawa ni bunge hili kuridhia kuendelea kukumbatia athari zinazowapata wananchi zinazotokana na sheria ndogo hizi. Vile vile itatafsirika ya kwamba bunge hili limekubali mamlaka yake iliyokasimu kwa mamlaka nyingine za kutunga sheria zitumike kinyume na utaratibu unaokusudiwa ambao ndio dhamira halisi ya bunge, kitendo ambacho madhara yanayotokana na sheria hizi, kitendo chochote kinachotokana na madhara yanayotokana na dosari hizi ambazo bunge limezamiria ziende zikaondoshwe haziachi kuvumiliwa kuendelea kutumika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme kitu kimoja kwa waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania kwa ujumla. Si udhaifu katika maisha kukubali kukosolewa, kuambiwa na kuelekezwa kwa maslahi ya wengi au wachache, ikiwa jambo lina maslahi kwa taifa hili. Ni kweli kabisa makosa tunayo katika kuelekezana, wengine wakali, wabishi na wengine wagumu kuelewa, lakini kibaya zaidi, wapo miongoni mwetu hutaka mawazo yao, fikra zao, akili zao pamoja na elimu yao zionekane hakuna wa kuzipinga kutokana na jinsi wao walivyoelimishwa. Kitendo cha kuwakosoa au kuwaelekeza kwao wao ni sawa na udhaifu ambao Mungu kawajalia na hakustahiki kuwa nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge ndicho chombo chenye mamlaka ya kusimamia utungaji wa sheria zote za nchi hii. Kitendo cha kukasimu mamlaka yake kwa wizara nyingine haimaanishi kwamba bunge halikuwa na mamlaka, halikuwa na uwezo wa kutengeneza sheria hizo, lakini wametekeleza majukumu yake ya kikatiba ya kukasimu madaraka. Mheshimiwa Spika, mimi niseme, niwaambie waheshimiwa wabunge wenzangu, leo hii ni vizuri tukaweza kuazimia na kuzitaka wizara ambazo zimeshindwa kutekeleza maazimio ya bunge hili tukufu ziende zikarekebishe kasoro hizo mara moja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa Mariam Omar, jiandaa Mheshimiwa Aidan Joseph Khenani.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi leo nikawa mchangiaji katika taarifa hii ya kamati yangu ya sheria ndogo. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia.